Oh, Lord, I give you praise, give you praise. Lord, I worship you, worship you, yes.
Ninawapenda kanisa la Mungu. Ninayo furaha kubwa ya ajabu kwa sababu nimemwona Mungu wa mahali hapa, Mungu wa madhabahu hii yenye nguvu ya ajabu. Haleluya! Chini ya uongozi wa mama yetu Bishop Gertrude Lwakatare. Mama huyu sio wa kawaida, ni mama ambaye Mungu anamtumia kwa ajabu, na ndio maana ibada madhabahu hii ina uhai wenye nguvu inayosababisha uponyaji katika maisha yetu. Haleluya! Kweli kabisa, nilikuwa ninaumwa, nilikuwa nimepewa sumu kali ambayo natembea nayo mimi pasipo kujua. Sijui nimeipata wapi, sijui nimekula wapi. Natembea nakuja kanisani, nafanya huduma, ninaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nikaanza kusikia maumivu ya mapafu na kukohoa, ambapo kumbe ndio nilianza kuathirika kwenye yale mapafu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa, nikilala usiku nashindwa kupumua, sikujua tatizo ni nini. Tulifika hapa Jumatano kwa mama, tukafanya ibada vizuri. Jioni tukawa singles kama kawaida. Nilisimama madhabahuni kumuinua Mungu kama kawaida, nikasimama kumhubiri Yesu kama kawaida. Siku ya Alhamisi tulikuwepo hapa kwa mazoezi na pia tulikuwa kwenye maombi kwa ajili ya praise team. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kutoka hapa usiku ule sikulala. Asubuhi yake nilianza kutapika sana na kuharisha sana. Hali ilikuwa ni mbaya, hali ilikuwa ni ngumu. Ilibidi nibebwe na kupelekwa hospitali nikiwa mahututi. Nilipofika mahali pale walipima vipimo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sikukutwa na malaria, sikukutwa na typhoid, sikuwa na pressure, sikuwa na kitu chochote. Dokta alikuta kuna sumu kali mwilini. Anasema ungechelewa kidogo damu ilianza kuganda na ungekufa. Haleluya. Ni kwa sababu ya Mungu wa mahali hapa ndiye aliyeweza kunifanya niendelee kutembea na kuwa salama. Haleluya. Mahali hapa sio kwa kawaida. Yuko Mungu aliye hai anayetetea maisha yetu. Haleluya. Kweli yaani dokta alishtuka kiasi kwamba kile chombo alichokuwa nacho kikadondoka. Akasema anawezaje mtu wa hali kama hii kuishi? Ni kwa sababu ya madhabahu ya mahali hapa. Yuko Mungu anayetufanya tuishi. Anasema hata silaha yote itakapoinuka, mtakapokunywa kitu cha kufisha hakitawazuru. Nilichomwa sindano za kuzuia ile sumu, kuua sumu. Haleluya. Mungu alisimama upande wangu, Mungu alinitetea. Nasimama kwa shukrani za ajabu. Yesu anatutetea. Haleluya. Mshike Mungu, usifanye mchezo. Mshike Mungu siku zote, hakikisha mahusiano yako na Mungu yako vizuri. Haleluya. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Tunaye Mungu anatisha. Yesu alitutoa salama katika ajali ile, tukarudi nyumbani na watoto wangu. Gari letu lilikuwa la kwanza liligonga, akawa amechanganyikiwa, akaenda kugonga la pili. Yule aliyogonga la pili, yule mtu mmoja alikufa pale pale na mwingine yuko ICU, lakini Mungu alitulinda. Haleluya. Sina cha kusema mbele za huyu Mungu. Mama, Mungu akubariki. Mama, tutakuombea kwa ajili yako, ndio maana tuko salama. Kwa ajili yako tunapo mahali pa kimbilio. Mama, Mungu ni mwema, akanitendea mambo makubwa. Haleluya. Kweli nilifika kwa mdogo wangu nikalala siku ya kwanza, siku ya pili nikaumwa tumbo sana, nikalazwa mara ya pili kwa hospitali ya Mama Ngoma. Wamama hawa watu waliomo humu, watumishi wa Mungu hawakuchoka, walifika mahali pale. Kwa sina cha kuwapa ndugu zangu, nasema Mungu awabariki tu. Mungu atawarudishia pale mlipotoa. Kazi yenu si bure. Yesu anatenda. Haleluya. Namshukuru Mungu. Mama, naomba utaniombea na familia yangu na binti yangu mpendwa Neema. Naomba naye aseme kwa sababu alikuwa ni mmoja katika wale waliokuwa kwenye ajali.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mungu amemponya na mauti na jina lake libarikiwe. Amen.
Amen. Naomba elekeza mkono mahali hapa. Tumshukuru Mungu pia tuombe kwa ajili ya ulinzi katika maisha yao. Wachungaji, naomba njooni tuombe kwa ajili ya watoto wa Mungu hao.